Siku za hivi karibuni, nazungumzia mwezi uliopita hivi, kuna taarifa ambayo ilithibitishwa na meneja Harmonize anayefahamika kwa jina la Chopa TZ kupitia akaunti ya Instagram, akizungumzia kwamba wako pande za Zanzibar na wanaendelea kufanya kazi ya kushoot videos tano ambazo zilikuwa tayari zimeshapangwa, kwa maana ya kwamba audio zilishafanyika, lakini pale ilikuwa ni shughuli ya kwenda kufanya video kwa ajili ya kuweza kuzitoa moja baada ya nyingine. Na hii ni moja kati ya kazi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Harmonize kwa kile ambacho ameendelea kuaminisha kutoa hits kali kama Singleagain. Karibu sana kwenye Promo Entertainment, siku nyingine tena nakutana hapa na kwa fresh kinoma. Karibu kama ndo kwanza ni mwanafamilia mpya, basi sogeza karibu na subscribe button, kwa maana ya kwamba chini ya video hii mkono wako wa kulia bonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele mara moja tu kwa ajili ya kuwa mwanafamilia wetu ambaye tuko nao bega kwa bega. Pia tuko na wanafamilia wengi, lakini pia wakijoin na familia yetu inakuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho tunaendelea kusapotiana kutoka juu mpaka chini ama chini mpaka juu, iko hivyo. So miongoni mwa story ambazo ziko sasa hivi on trending ni kuhusiana na hali ya muziki wa Harmonize, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya mahusiano, kwa maana ya kwamba ametangaza amejipatia sasa mpenzi mpya, mapenzi jipya ambalo linahusisha pande za Rwanda pale, and of course Tanzania plus Rwanda unapata product kali kinoma, na hivyo ambavyo washikaji wengi wanapenda kuona inakuwa poa kinoma. Sasa kwenye Insta story ya kwake Harmonize ameweza kuwafahamisha mashabiki kwamba ule wakati ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu basi umewadia, kwa maana kwamba uko tayari. Na ikumbukwe aliweza kutangaza tarehe ya 12, tarehe ya 19, lakini pia tarehe 26 kwa mwezi Mei, kwa maana ya kwamba mwezi wa tano atakwenda kuachia triple release ama track tatu ndani ya mwezi mmoja, akiashiria kwamba ni moja kati ya kazi ambazo zinasubiriwa kwa hamu na mashabiki. Sasa kwenye Insta story yake ameweza kuandika, "Can't wait for my next drop this year featuring my brother Bruce Melodie. After this one I am sure the rest will be history in Tanzania music industry. Inshallah, pengine ndio wakati wetu wa kutembea vifua mbele Zanzibar, it's anthem. Achilia mbali." Akaka #SingleAgainRemix. Sasa moja kati ya kitu ambacho ameweza kukithibitisha ni hiki ambacho ameweza kukiweka pale kwenye Insta story yake Harmonize kwamba huenda kitu ambacho kimeweza kufanyika pande za Zanzibar pale walienda kufanya remix ya wimbo wa Singleagain ambaye ameweza kushirikishwa Bruce Melodie. Kwa mujibu wake ameweza kuzungumzia vitu vingi sana kwenye Insta story yake, kwa maana siku za hivi karibuni aliweza kuposti na kuandika kwamba mtagi mkali wako yoyote kutokea pande za South Africa, kwa maana ya kwamba mkali wako yoyote ambaye anawakilisha Afrika Kusini, kwa maana ya msanii aweze kuingia kwenye remix. So hizi ni habari nyingine ambazo ameweza kuwafahamisha mashabiki wake kupitia Insta story yake kwamba tayari Singleagain remix iko tayari na Bruce Melodie ameweza kushirikishwa, na hii tayari video imeshakamilika na imefanyika pande za Zanzibar kama ambavyo nimekudokeza hapo awali. So meneja yake pia aliweza kuthibitisha hilo kwamba tayari video tano zimeshakamilika kupitia Konde Gang, pia Music Worldwide kama record label kwenye upande wa Instagram waliweza kuthibitisha hivyo, na zikaonekana baadhi ya picha zimeonekana kwenye upande wa Instagram ya Harmonize, ikiashiria kwamba ni baadhi ya vipande ama zile short ambazo zimeweza kutokea kwenye video. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa tena na tena ni mara baada ya Harmonize kuandika eti mimi huyu wa kupenda tena kwenye Insta story yake, akiwa anaashiria kwamba anajishangaa mwenyewe imekuwaje this time around ameweza kupenda tena, na hii ni mara baada ya kuumizwa ama kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala. So miongoni mwa story ambazo zimeweza kuzungumzwa ni hiki ambacho Harmonize ameweza kuuliza kwamba ukihusisha hii kauli ambayo anajiuliza kwamba yeye ni wa kupenda tena, alafu pia ukahusisha Bruce Melodie, alafu pia ukamhusisha mwanadada Phiona ambaye ni Yolo the Queen pia kutokea pande za Rwanda, unaweza kugundua kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na C kama ambavyo watu wengi wanaweza kutafsiri. Sasa wazee wa Connect Dots wamedondoka kwenye Instagram na mitandao mbalimbali na platforms tofauti tofauti, wakaweza kuzungumzia hali ambayo Harmonize anajaribu kuichukua kwa mashabiki wake, ku pay attention ama kuchukua ile attention ya mashabiki ili waweze kuona kwamba kitu gani ambacho anakifanya. So katika yote ambayo yanaendelea sasa hivi, watu wengi wameendelea kumshutumu Harmonize kwamba anayafanya yote kwa sababu anakwenda kuachia track mpya, kwa maana ya kwamba new video, na yeye binafsi yake anadai kwamba itakwenda kuwa ni historia katika muziki wake ama kwenye maisha ya muziki ya industry music, nazungumzia kiwanda cha burudani kwa upande wa Tanzania, lakini pia itakwenda kuwa historia katika muziki wake, kwa maana ya kwamba Bruce Melodie inavyofahamika ni moja kati ya waimbaji wazuri sana kutokea pande za Rwanda, na ukicheki mwanadada Yolo the Queen ama Phiona anatokea pia pande za Rwanda, and of course sasa ukianza kuconnect hizi dots unaona kitu gani ambacho kinaendelea kwa kile ambacho anakipublish Harmonize kwenye mitandao yake ya kijamii, kujinadi kwamba yuko penzini tayari. Watu wengi wamekuwa wakianza kuhisi kwamba huenda ikawa ni promotion ya video ambayo inafanyika, kwa maana ya kwamba Phiona atakuwa amehusika kwenye baadhi ya video ambazo zinatakiwa zitoke. La miongoni mwa video hiyo ambayo inatarajiwa kutoka ni hiyo ya Single Again Remix ambayo pia Bruce Melodie amekuwa amehusika, kwa sababu ukiconnect dots pia kwa ukaribu wa Bruce Melodie kutokea pande za Rwanda na Harmonize, imekuwa ni rahisi kwa mrembo huyu Phiona, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasema mbalimbali, vyanzo tofauti tofauti, imekuwa ni ukaribu ambao umeweza kuunganisha pamoja, kwa sababu imekuwa si rahisi Harmonize kuweza kupata connection za mwanadada huyo pasi na kuwa na nguvu ya kushawishi kwa star kutokea pande za Rwanda ambaye ni Bruce Melodie. Kwa hiyo imetafsiriwa kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Harmonize amewadanganya mashabiki wake, ama anaendelea kufanya muziki wake uendelee kupendwa zaidi, ama watu waweze kuendelea kupay attention kwa ajili ya kusubiri kile ambacho anakwenda kukirelease. Lakini ameweza kuthibitisha kwamba tarehe ya 12 anaachia jiwe jipya, kwa maana ya kwamba ngoma mpya, and of course na usishangae pia ikawa ni Single Again kama ambavyo yeye ameweza kuwafahamisha mashabiki wake. Kumbuka kwamba Single Again ni miongoni mwa ngoma ambazo aliweza kuzizalisha mara baada ya kuachana na mpenzi wake Kajala, mpenzi wake wa zamani ambaye kwa mujibu wake anadai alimpenda sana, and of course alifikia mpaka stage ama kipindi cha kumvisha pete ya uchumba. Baadaye akaachana mwaka 2023, kila mtu akaendelea na harakati zake, na imekuwa ni kitu ambacho kimetokea fresh sana kwa upande wa Harmonize kwa sababu ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kucheza na soko na attention ile ya Watanzania pamoja na watu wote ambao wanaofuatilia East Africa na wa Afrika kwa ujumla na duniani kote. Na kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza, Single Again ni miongoni mwa ngoma ambazo zinaendelea kusikilizwa na kufuatiliwa na mastaa pia wakubwa duniani. Tumekuletea story pia juzi ya Davido pamoja na D'banj, moja kati ya D'banj alikuwa ni Don Jazzy kutokea pande za Nigeria of course, na ni miongoni mwa story ambazo tuweza kuletea hapa hapa kupitia Promo Entertainment, ikiashiria kwamba Harmonize ameamua kwenda na ule upepo ambao anastahili kwenda nao sasa hivi, na huu ndio wakati wake ambao watu wengi wanaona anautumia vizuri. So kwa kila hali ambayo anahisi itakwenda kumbakiza pale juu ama kuwa top, basi anaweza kufanya kitu chochote. So hata hichi ambacho kinaendelea cha masuala ya mahusiano yake kuya expose ama kuyaleta kwa watu hadharani, basi imeonekana ni namna ambavyo anaendelea kufanya campaign ya kupiga harakati zake ama hatua kwenye harakati zake za ngoma za kurelease pia hizi ngoma ambazo ameweza kuahidi mashabiki wake. Kumbukwe ngoma yake inaendelea kufanya vizuri pia, na hii ni moja kati ya kitu ambacho amekishia kwenye Insta story yake, kiashiria kwamba ukiachana upande wa YouTube ambapo Single Again inaendelea kufanya vizuri na views zaidi ya milioni 7 sasa hivi na ushare, lakini pia imetoka tu miezi miwili iliyopita kwenye top 10 ya artist Tanzania ambao wanafanya vizuri kwa mwezi April, iliweza kutoka kwenye upande wa Boomplay pale, na Harmonize ameweza kushika nafasi ya kwanza, na nafasi ya pili imekamatwa na Jay Melody, nafasi ya tatu Zuchu, nafasi ya nne Alikiba, nafasi ya tano Rayvanny, nafasi ya sita Mbosso, nafasi ya saba Darasa, nafasi ya nane DiamondPlatnumz, nafasi ya tisa Kontawa, nafasi ya 10 Tommy Flavour, ikiashiria kwamba kwenye Boomplay kwa list ambayo ime top artist wale top 10 ya artist ambao wamefanya vizuri pia kwenye mtandao wa Boomplay kwa mwaka mwezi wa 4 2023, basi Harmonize ameendelea kuongoza nafasi ya kwanza. Lakini pia ukicheck hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo maisha yamekuwa mazuri kwenye game yake ya Bongo Flava, and of course anaendelea kutetea zile namba ambazo ameweza kuzipata. So tuambie kwa upande wako kwa hiki ambacho kinaendelea na mitazamo tofauti tofauti ambayo ipo kwa ajili ya kuzungumzia game ya Harmonize iko vipi kwa upande wako? Kwenye comment section ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata fursa ya kuweka maoni yako, lakini pia shiriki kama mwanafamilia kwa kubonyeza subscribe button mara moja, lakini pia chini ya video hii mkono wako wa kulia baada ya subscribe button bonyeza alama kengele, lakini pia Utakuwa vyema zaidi umefanya mara baada ya kusikiliza ama kufuatilia video hii ukashare na kulike pia, itakuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Piwa Magic. Utaratibu wangu ni ule ule kupitia Promo Entertainment kukuletea zote ambazo zinaendelea, zimekiki, zina trend na zinaendelea kuzungumzwa kama rumors ama opinions kupitia mitandao ya kijamii. Piwa Magic, that's my name, Piwa ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo.